Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa kutuwafikia na kutujalia tukaweza kukutana katika mawanja haya ambayo huitwa majalisu dhikri, mawanja ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atutatulie shida mbalimbali tulizonazo. Ni wachache wenye kuwafikishwa na haya, lakini mimi na wewe tumepata fahari hii na neema hii, basi tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo havina mashaka wala figisu figisu ni dua. Ukiona umenyanyua mikono ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala theni hukupata majibu, basi mkoseaji ni wewe. Allah hakosei. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, na wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie mimi niko karibu, najibu maombi ya mwenye kuomba pale tu anaponiomba. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anajibu maombi yako pale tu unaponyanyua mikono kumuomba. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue mlango wa maombi kwetu sisi kisha aufunge ule mlango wa majibu. Haiwezekani. Yaani akufungulie mlango wa maombi halafu akufungie mlango wa majibu. Ni jambo lisilowezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameepukika na zile sifa za kufanya mchezo, za kufanya istizai. Yaani kama kakwambia uombe halafu kisha asikujibu, itakuwa ni kama vile Allah anafanya mchezo, na hii sio katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona umemuomba Allah juu ya shida ulizonazo, lakini shida ziko pale pale, Mkosefu sio Allah, mkosefu utakuwa ni wewe. Ujikague vizuri, umekosea wapi mpaka majibu yanachelewa au majibu hayapatikani? Wapi umekosea? Jikague. Miongoni mwa jambo ama mambo ambayo tunatakiwa tuwe nayo ili tujibiwe dua zetu, kwanza ni kuwa na yakini kwamba hiki tunachokiomba tunakwenda kupewa, yakini. Na hili ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa nyinyi mna yakini, mna uhakika wa kujibiwa. Fa inna Allaha la yastajibu duaa ghafili, la yastajibu duaa qalbi ghafilillah, hakika Mwenyezi Mungu haijibu dua ya yule mwenye moyo wenye kumsahau Mwenyezi Mungu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mahallu shahidi, napo pakusudia mimi, ili dua yako iwe ni yenye kujibiwa, kwanza uwe na yakini kwamba kile ulichokiomba kitapata majibu. Lakini pamoja na hivyo, jambo hili liambatane na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani 24 saa, masaa 24, fikra zako ziwe ni kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanapokosekana mambo haya mawili, ndio unajikuta unaomba sana, lakini majibu hayapatikanwi. Kwanza uwe na yakini, lakini masaa yote uwe unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala la yastajibu duaa qalbi ghafilillah, haijibu dua ya yule ambaye moyo wake ni wenye kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka wanawachuoni wakafananisha, na huyu ni mwanawachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, akasema muombaji wa dua na yule anayeombewa dua ni kama vile muwindaji aliyekwenda porini, ana silaha ambazo ni madhubuti kweli kweli na ni mjuzi wa kulenga shabaha. Sasa yule mnyama anayewindwa ndiyo mwenye kuombewa dua. Uchukueni vizuri mfano huu. Yeye ni mfano wa yule anayeomba dua na yule anayeombewa dua. Yule mwenye kuomba dua ni kama vile muwindaji, anayo silaha nzuri, lakini pia ni ana shabaha. Sasa yule mnyama anayewindwa porini ndio yule anayeombewa dua. Sasa huyu mwindaji huyu anatakiwa amweke kwenye target yule mnyama. Akishamweka kwenye target, aachie silaha yake. Ikiwa yule mnyama atabakia kwenye ile target, hatokwenda kushoto wala kulia, ile silaha itampata. Kwa hiyo mimi ni muombaji wa dua, nimekuwekeni nyinyi kwenye target. Yaani dua zangu zimefuata shuruti, zimefuata adabu, zimeepukana na mubutilati, vile vinavyoweza kutengua hii dua isifanye kazi. Hii ndiyo target yenyewe. Sasa nyinyi mpo kwenye target, mnachotakiwa ni nini? Ni kuwa na yakini ya kwamba Allah anajibu, lakini pia masaa yote muwe ni wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile alqiyamu bijamii alwajibat, mnatakiwa musimame kufanya yote aliyoyawajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarkul muharramat, na kuyaacha yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kubakia kwenye target. Lakini ukipuuza kutekeleza aliyoyawajibisha Allah, ukayaingia ya haramu ukayafanya, tayari unakuwa umetoka kwenye target.
Kwa hiyo hata silaha yenyewe, ile risasi yenyewe haiwezi kukupata wewe. Kwa lazima tuwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua. Lazima masaa yote tuwe tunamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutajibiwa. Nimeanza na utangulizi huu kwa sababu tarehe 6 Jumapili ijayo tutakuwa tuna dua hapa, dua inayokwenda kwa anwani dua ya khawasi ya ndoto. Kama ni ambavyo nimekuwa nikieleza siku zote ya kwamba wapo watu ambao hawaoti kabisa, hili ni tatizo. Lakini wapo watu ambao wanaota, ikifika asubuhi wamesahau kile walichoota, hili pia ni tatizo. Na wapo ambao wanaota ndoto nzuri, wanapopewa tafsiri, tafsiri zinabashiri mambo mazuri, lakini kuna kuwa na shida ya kuyafikia hayo mambo mazuri, pia hili ni tatizo. Na wapo ambao wanaota ndoto mbaya, na wakipewa tafsiri zile ndoto zinatabiri mambo mabaya, na kweli huenda yakawafika hayo mambo mabaya, pia hili ni tatizo kubwa. Watu wote hawa wanahitaji msaada. Wewe ambaye huoti, tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azifungue ndoto zako. Na wewe ambaye ukiota inafika asubuhi umesahau, tunakwenda kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala arejeshe kumbukumbu ya ndoto, ili hata ukienda mbele ya shekhe uweze kuhadithia kile ulichokiota. Kama ni ndoto ya kheri, akuombee dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hizo kheri. Na kama ni ndoto mbaya, basi shekhe akuombee dua ili Mwenyezi Mungu akuepushe na huo ubaya. Kwa tunakwenda kuwasaidia wale ambao wanapoteza kumbukumbu ya ndoto, Mwenyezi Mungu apate kuzirejesha zile kumbukumbu za ndoto. Lakini pia tunakwenda kuwasaidia wale ambao wanaota ndoto mbaya na kweli wanafikwa na hayo mabaya, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe na hayo mabaya walioyaona kupitia ndoto. Hii ndiyo kazi inayokwenda kufanyika tarehe 6 siku ya Jumapili. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Nikianza na hawa wanaoota mambo mazuri, zipo ndoto zinabashiri uzuri kabisa. Kwa mfano, unaweza ukalala ukaota unachimba shimo na mtu anakuja kukuuliza hilo shimo la nini? Pale pale ukiwa usingizini zinakuja fikra, hii ni kaburi yangu. Unamwambia mimi najichimbia kaburi, kwani wewe hujui kwamba kifo changu kimekaribia? Wafasiri wa ndoto wanasema aliyeota ndoto hii sayadkhulu fi hayatin jadida au sayanalu manzila liliqama, ataingia kwenye maisha mapya, yani atafungua ukurasa mpya wa maisha. Kama alikuwa ni mtu mwenye tabu, kama alikuwa ni mtu mwenye dhiki, basi Allah atamuondoshea hizo dhiki na badala yake atapata faraja katika maisha yake. Au Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia akapata uwezo wa kujenga nyumba kwa ajili ya kuishi. Wapo watu wanaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, zinabashiri mambo mazuri, lakini kumekuwa na ugumu kuyafikia hayo mazuri wanayoyaona kupitia ndoto. Kwa nini kumekuwa na ugumu? Kuna vitu vinavyoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitaniya au ilhasad wal ain. Kuna vipingamizi vya kichawi vinakaa katikati yako wewe na kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto. Au kuna vipingamizi vya kishetani vinakaa katikati yako wewe na yale mafanikio, vinakuzuia kuyafikia hayo mafanikio. Au pengine kuna hasadi za watu na kuna vijicho vya watu vimekuwa ni vipingamizi vinakuzuia wewe kuyafikia hayo mafanikio.
Sasa dua ya tarehe 6 miongoni mwa vitu ambavyo tunakwenda kuviondosha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala ni vitu hivi. Wapo watu ambao wanalala, anaota akaijiliwa na marehemu baba yake au marehemu mama yake au marehemu kaka yake au dada yake au mtu mwingine yoyote, kamuijia kwenye ndoto, anampa zawadi. Na tunaambiwa ukiota unapewa zawadi na mtu aliyekufa. Ndoto hii inabashiri mafanikio kwenye milango yako ya mali, utapata sana pesa, au mafanikio katika milango yako ya biashara, unaweza ukafungukiwa sana katika biashara, au mafanikio kwenye ndoa kama haujaolewa, na kama umeolewa kuishi vizuri na mumeo, au mafanikio ya kupata kazi. Kuota ndoto unapewa na mtu alokufa, unapewa kitu chochote kile. Wapo watu ambao wanaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, lakini kumekuwa na ugumu wa kuyafikia hayo mafanikio. Tunasema kuna vipingamizi vya kichawi, kuna vipingamizi vya kishetani, kuna hasadi za watu, kuna vijicho vya watu vinaweza vikakaa katikati vikakuzuia wewe kufika kwenye hayo mafanikio. Hivyo basi tarehe 6 tunakwenda kumuomba Allah tabaraka wa taala atuondoshee vipingamizi hivyo. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Lakini wapo watu ambao wanaota wanakimbia kwenye ndoto, lakini hakuna anayemkimbiza, anakimbia kwa jambo lake yeye mwenyewe tu. Ndoto hii inabashiri ni kwenda mbio kuyaendea mafanikio. Unapoota unakimbia, hukimbizwi. Maana ukiwa unakimbizwa, hii ndoto itaingia katika zile al-ahlamu al-muzija, ndoto zinazotisha. Na ndoto ikishatisha moja kwa moja yabashiri uadui. Lakini kuna mtu mwingine anaota anakimbia kukimbilia mambo yake. Ndoto hii inabashiri anakimbilia mafanikio, ima mafanikio ya kupata mali au mafanikio ya kupata biashara au mafanikio ya kupata ndoa na kadhalika. Naamini wapo watu wanaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, lakini kumekuwa na shida kuyafikia hayo mafanikio. Ieleweke wazi kwamba vipo vipingamizi vya kichawi, vipo vipingamizi vya kishetani, zipo hasadi za watu, vipo vijicho vya watu ambavyo vinaweza kukuzuia wewe kuyafikia mafanikio hayo. Kwa hiyo tarehe 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, Jumapili ijayo tunakwenda kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee vipingamizi hivi ili tuweze kuyafikia mafanikio biidhnihi Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Hivyo basi lazima uwe umepata karatasi hii kwa ajili ya kuilalia, na leo nitaitoa siku ya mwisho. Kitakachofuatia baada ya leo ni kuhudhuria kwenye dua ya Jumapili. Basi kama haukupata leo, ndio zoezi linafungwa leo. Karatasi hii ina nini? Siku zote tumekuwa tukielezana na hatukuchoka kuelezana, kwa sababu hii ni semina. Kwa sababu hii ni semina, lazima tuelezane. Kilichoandikwa kwenye karatasi hii inaitwa Dhikru Yunus alayhi salam, ni ule utajo, ni ule uradi aliyouleta Nabiyullahi Yunus alayhi salam alipomezwa na samaki. Nabiyullahi Yunus ni mtume wa Allah, aliwalingania watu wake wamwabudu Allah wasimshirikishe na chochote. Lakini wale mabwana hawakukanyika, hawakukatazika, ikawa wanamshirikisha Allah, wanafanya ufisadi katika ardhi.
Yunus akakasirika, ikabidi ahame kile kijiji aende kwingine. Alipokuwa kwenye jahazi anatoroka, jahazi lile likapigwa na dharuba. Waliokuwemo ndani ya jahazi walipiga kura, nani anayesababisha dharuba hiyo? Kura ikamwangukia Nabiullah Yunus. Wakasema, wewe utakuwa ni mkimbizi wewe, na ndio unasababisha dharuba hii, lazima tukutose kwenye maji ili sisi tunusurike. Wakamshika, wakamtumbukiza baharini. Mwenyezi Mungu akamleta chewa, samaki akammeza. Nabiullah Yunus akawepo ndani ya tumbo la samaki. Jambo hili ni khawariqu lilada, linatofautiana na kawaida, sio jambo la kawaida hili. Wewe ukishatumbukizwa kwenye tumbo la samaki, wewe lazima ufe. Unawezaje kupumua humo? Kwa hiyo Nabiullah Yunus akawa kwenye giza la tumbo la samaki, giza la baharini na giza la usiku, kwa sababu usiku ulikuwa ukimpitia akiwa humo. Kilichomsaidia nini nabii wa Allah? Mwenyezi Mungu alimpa ilham ya kutamka maneno haya, maneno ambayo yameandikwa kwenye karatasi hii. Akasema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya yakiwa na maana hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa wewe Allah, utakasifu ni wako, mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu madhalim. Maneno haya yamekusanya vitu vitatu. Awaluhu tahlil, mwanzo wa maneno Nabiyullah Yunus alimpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitumia kalimatu tauhid, la ilaha illa anta. Hii ni kalima ya tauhidi hii. Katikati ya haya maneno Nabiyullah Yunus alayhi salamu alimtakasa Mwenyezi Mungu kwa kusema subhanaka. Na mwisho wa maneno Nabiyullah Yunus aliomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inni kuntu minadh-dhalimin. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa kwenye karatasi hii. Hii sio karatasi ya kufungia vitumbua na mandazi, ni karatasi ya kukunja vizuri na kuweka kwenye mto wako na kumwomba Allah, kama huoti afungue ndoto zako. Kama unaota unasahau, Allah arejeshe kumbukumbu ya ndoto. Na kama unaota ndoto nzuri hufikii yale mafanikio, Allah aondoshe viziwizi ili uweze kuyafikia hayo mafanikio. Na kama unaota ndoto mbaya zenye kubashiri mabalaa, matatizo, Allah akuepushe na hayo matatizo. Sio kwenda kufungia mandazi au vitumbua, ni karatasi ya kulalia hii. Na huenda ndio ikawa ni sababu ya kuandika historia mpya katika maisha yako. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Alipoyatamka Nabiullah Yunus maneno haya, Mwenyezi Mungu alimfanya yule samaki akachanganyikiwa, akatoka chini ya lindi la bahari akaja juu, kisha akaogelea mpaka kwenye fukwe ya bahari, akamtema huyo Yunus. Yunus alipotemwa alikuwa amedhoofika sana, alikuwa mgonjwa Nabiullah Yunus alayhi salam. Alichokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuoteshea mti unaoitwa Yaqtin. Na huu mti mpaka leo upo, una asili ya kutambaa ardhini, mfano wa maboga au matango. Huu mti ni dawa. Tumefanikiwa kupata malighafi ya mafuta yake yanayotokana na mti huu, na insha Allah tarehe 6 Mwenyezi Mungu akijalia tutayatoa katika uwanja huu, tusemeni insha Allah. Na yamepewa jina, yanaitwa Miracles Oil, tutatoa, tusemeni insha Allah. Nabiullah Yunus akaoteshewa mti huu, akaelekezwa namna ya kuutumia, akapona maradhi yake na afya yake ikarejea zaidi ya hata ilivyokuwa mara ya kwanza. Na hapa kitu kingine tunachojifundisha, ilitosha Nabiullah Yunus kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ilitosha tu kutamka maneno yale, lakini Allah akasema haitoshi, lazima utumie dawa. Akaoteshewa mti kama dawa akatumia. Na ndio maana masahaba walipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, anatadawa, ewe Mtume wa Allah, tunataka utujulishe, je, tunayo ruhusa ya kutumia dawa?
Mtume akawaambia, tadawa wa ibadallah, tumieni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Kayasema haya maneno Mtume wa Mwenyezi Mungu akijua umuhimu wa kutumia dawa. Pia wakamuuliza, ya Rasulullah, hadha ruqya nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay? Ewe Mtume wa Allah, tujulishe hizi dua tunazosomeana na dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana, ya Rasulullah, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mungu? Mungu amekadiria matatizo, kisha wewe waomba dua kuyaondosha hayo matatizo, watumia dawa kuyaondosha hayo matatizo, huoni kwamba unapingana na kadari ya Allah? Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hizo dua mnazosomeana na hizo dawa mnazopeana na kinga mnazofanyiana, hiya min qadarillah, na zenyewe ni kadari ya nani? Ni kadari ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pana umuhimu tuhudhurie siku hiyo kwenye dua, lakini vile vile tuchukue Miracles Oil kwa ajili ya kuondosha matatizo yetu. Tusemeni inshallah. Na uradi huu ndugu zangu, ndio unaotumika unapokwenda kuomba tafsiri ya ndoto. Kwa mfano, umeota shekhe, umeota ndoto, unakwenda kwa shekhe, unamwambia shekhe, usiku wa jana mimi nimeota ninampa kitu maiti. Yaani mtu alikushakufa siku nyingi, ninaota nampa kitu. Shekhe kabla ya kukupa tafsiri ya ndoto anatakiwa akusomee maneno haya. Kabla ya kukupa tafsiri ya ndoto anatakiwa akusomee maneno haya, yameandikwa hapa, akuambie khairan natalaqahu au sharran tutawaka. Ikiwa ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akutanishe na kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya hiyo ndoto. Haya maneno pia yameandikwa hapa. Kisha baada ya kuwa amekutamkia maneno hayo, ndio akuruhusu wewe uhadithie ndoto. Ukiona shehe anakuruhusu kuhadithia ndoto kabla ya kukutamkia maneno haya, huyo si mjuzi na hana haja ya kukusaidia. Kama ni shekhe anahitaji kukusaidia juu ya ndoto uliyoiota, ukimwambia tu shekhe, nimeota, yeye anatakiwa akuambie khairan tutalaka au sharran tutawaka. Ikiwa ni ndoto ya kheri, basi Allah akukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari, Allah akuepushe na hiyo shari. Ndio anakuambia sasa, hadithia ndoto yako. Kisha ndio unamwambia nimeota nampa kitu maiti. Usihadithie kabla ya kutamkiwa maneno haya. Shekhe atakupa tafsiri, atakwambia ukiota unampa kitu maiti, hii ni dalili kama una watoto, mmoja katika watoto wako atakufa. Kama si hivyo, una biashara utapoteza, utapata hasara katika biashara yako. Kama una mume, huenda ukampoteza mume. Ni ndoto inayobashiri kupoteza vitu, kuota unampa maiti. Mtu alokufa wewe unamuota unampa kitu. Akishakupa tafsiri, asikuruhusu wewe ukaondoka, maana pengine ni tafsiri inabashiri ubaya kama hivi ilivyo. Anatakiwa kuambia, hebu nyanyua mikono yako. Ukishanyanyua mikono, ndio anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, maneno aliyotamka Yunusu. Kisha anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inna ibaduka, hakika sisi ni waja wako, wa abna'u abdika, na ni watoto wa waja wako, nasiyatuna biyadika, utosi wetu uko kwenye milki yako. Maana ya utosi wetu uko kwenye milki yako, yani mambo yetu yote ya kheri na ya shari yako kwenye milki yako, e Mwenyezi Mungu. Madhin fina hukmuka, hukumu yako imepita kwetu sisi. Adlun qadauka, maamuzi yako ni ya uadilifu. Mwenyezi Mungu, unapopitisha maamuzi hautuonei. Nas'aluka Allahumma bikulli ismi huwa laka sammaita bihi nafsaka, tunakuomba e Mwenyezi Mungu kwa kila jina ambalo umejiitia wewe mwenyewe nafsi yako, Au anzaltahu fi kitabika, au lile jina ambalo umeliteremsha katika kitabu chako. Au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au lile jina ambalo umejihusisha wewe mwenyewe kulijua katika ilmu yako ya ghaibu. Atakutamkia maneno haya baada ya kuwa amekupa tafsiri, kisha anakuruhusu sasa, anakuambia uondoke. Kwa dua hii ambayo kakuombea kabla ya kuhadithia ndoto na ambayo amekuombea baada ya kuwa amekutafsiria ndoto, kama ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu anakwenda kukukutanisha na kheri, na kama ni ndoto ya shari, basi Allah anakwenda kukuepusha na hiyo shari. Haya ndiyo maneno ambayo yameandikwa kwenye karatasi hii. Tunaposema sio ya kufungia vitumbua, ni kweli. Sasa angalieni umuhimu wa maneno haya, na ilmu hii sio mahala popote unaweza ukaipata. Ilmu hii sio mahala popote unaweza ukatafuta Mwanza nzima hii usipate ilmu kama hii. Mtafute mganga yoyote atumiaye vitabu na mitishamba, hana maarifa haya. Na haya maarifa hayana shaka wala wasiwasi, ndio maana yanatangazwa dhahiri dhahirina kwenye maredio na tunayarusha YouTube, dunia nzima inatazama. Hatuna mashaka na mafundisho haya. Ni kweli tuna lengo la kuwasaidia watu, na wale wenye imani wenye yakini wanakwenda kusaidika. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Tukitazama baadhi ya ndoto, lau jaa almayitu yukhbiru alhayya annahu sa'idun wa masrurun, lau mtu atalala kisha akaota ameijiliwa na maiti, na hizi ndoto watu wengi zinawaijia. Lau mtu atalala kisha akaota anaijiliwa na maiti, kisha yule maiti anamwambia mimi huku niliko na maisha mazuri na nina furaha. Fa inna hadhihi ru'ya tadullu ala sa'adati almayyit fi alhayati alakhirah, ndoto hii inajulisha juu ya wema wa maiti, juu ya maisha mazuri ya maiti katika maisha ya akhera. Wapo watu wanaota ndoto kama hizi. Amma lau jaa almayitu, ama lau atakuijia maiti, hazinun wayabki, hali ya kuwa anaonyesha huzuni tena analia. Wapo watu ambao wanaijiwa na wazazi wao, ima baba yake au mama yake au kaka yake au ndugu yake au mtu mwingine yoyote, anamuijia usingizini, hazinun wayabki, hali ya kuwa ana huzuni tena analia. Fa innahu yadullu annahu bihajatin ila duai au sadaqati aljariya hatta tanfa'ahu fi hayatihi. Jua kwamba maiti huyu anahitaji dua kutoka kwako, au anahitaji umfanyie sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea. Uimarishe misikiti ya Allah, ujenge madrasa, uchimbe kisima watu wanufaike na maji. Jua kwamba maiti anahitaji umfanyie sadaqatun jariya ili ipate kumfaa katika maisha yake ya akhera. Kama kuna baba yako alishakufa, anakuijia usingizini, ana huzuni sana, yualia, basi jua anahitaji dua kutoka kwako wewe, anahitaji umfanyie sadaka. Kuna baadhi ya watu wamewasahau wazazi wao, anadhani wema kwa mzazi unaishia pale anapokuwa hai tu, akishakufa khalas. Hapana, wema wa mzazi hata baada ya kufa unatakiwa uendelee kumtendea wema, na unaweza ukafikwa na madhila na mabalaa kwa sababu hutaki kumtendea wema mzazi wako, eti kwa sababu amekufa. Halafu leo mtu uje useme ndoto ni jambo la faa kupuuzwa. Mambo kama haya yanawakuta watu na inakuwa ni msaada kwa marehemu zao waliotangulia mbele ya haki. Wa yara Ibn Sirin rahimahullah, lakini mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin yeye anaonelea mtu anapolala akaota maiti kamwijia na akimwambia ya kwamba mimi niko katika maisha mazuri huko akhera, basi ndoto hii yadullu ala naimi alladhi yatamattau bihi fi hayatihi, Ni ndoto inajulisha juu ya neema alizonazo yule marehemu ambazo anastarehe katika uhai wake wa duniani. Lakini vile vile anaweza mtu akalala ikamwijia ndoto yuko na mtu alokufa, wanazungumza, wanakumbushana mambo mengi katika maisha ya dunia, mpaka yule muotaji kwenye ndoto anajiuliza yeye mwenyewe, huyu si fulani, si alishakufa? Mbona tuko naye na mbona tunazungumza naye mambo kadha wa kadha? Hiyo inatokea hiyo, na ndio maana tunaambiwa roho ya mtu aliye hai pindi anapokuwa amelala na roho ya yule aliyekufa na akazikwa, hizi roho huwa zinakutana katika ulimwengu wa ndoto. Roho ya wewe uliye hai huwa inatoka unapokuwa umelala, inakwenda kukutana na yule aliyekufa kifo cha kweli, kifo cha roho kutengana na kiwiliwili. Zikikutana kule, wewe uliye hai unaijiliwa na ndoto, umekutana na huyo mtu, mnaanza kukumbushana sasa mambo ya kidunia, mambo yalivyokuwa. Kisha baada ya kuwa ndoto imemalizika, Mwenyezi Mungu anaizuilia ile roho iliyokufa kifo cha kweli. Lakini hii roho ambayo imekufa kifo cha kulala inarejeshwa kwenye mwili. Ikisharejeshwa, mtu anashtuka kutoka usingizini, anagundua kumbe ilikuwa ni ndoto. Kwa mambo haya yapo jamani. Kwa unaweza ukakaa unaota uko na mtu alokufa, mwazungumza, mwakumbushana mambo mengi. Ndoto hii inabashiri nini? Tunaambiwa alamatu ala dhikriyat algamila allati kana baina arrai walmayit. Hii ni dalili ya kumbukumbu nzuri iliyokuwekwa kwenye maisha yako wewe na huyo uliyemuota. Ni kumbukumbu nzuri, na kama atakuambia kitu basi kifuate kile kitu. Kwa nini unatakiwa ukifuate kile kitu? Liannahu fi dari lhaqi wa nahnu fi dari lbatil, kwa sababu yeye yuko kwenye nyumba ya haki na sisi huku duniani tuko kwenye nyumba ya batil. Kwa hiyo ukiambiwa jambo na mtu alokufa kwenye ndoto, lifuate kweli. Wale hawasemi urongo kule, na ndio maana Allah akasema la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hakuna mambo ya kipuuzi, mambo ya kirongo kule. Kule kuna ukweli tu. Kuna baadhi ya watu walikushaambiwa na wazazi wao ambao wamekufa, mwanangu wewe, nenda sehemu fulani, nenda kachimbe, niliwacha pesa pale, huo ni urithi wako. Na kweli asubuhi mtu anakwenda anachimba, anakuta zile pesa zipo. Kwa nini? Kwa sababu wale hawasemi urongo, wale wanasema ukweli. Au labda unaambiwa na mtu aliyokufa, labda ni baba yako mama yako, mwanangu usifanye biashara hiyo, utapata hasara, biashara hiyo si nzuri kwa upande wako wewe. Fuatisha ule ushauri. Na watu wengi, wapo watu wengi ambao wamekhalifu ushauri wanaopewa na watu waliokufa, na kweli yakawafika mambo makubwa. Kwa hiyo ndoto si jambo la kupuuzwa. Ndio maana tunataka wale wasioota Mwenyezi Mungu afungue ndoto zao ili wapate kuota, na wale ambao wanaota ikifika asubuhi wanasahau, basi Allah arejeshe kumbukumbu za ndoto zao. Na wale ambao wanaota mambo mazuri lakini kumekuwa na shida kuyafikia hayo mambo mazuri, basi aondoshe vipingamizi ili iwe ni sababu ya kuyafikia hayo mambo mazuri. Na wale wenye kuota mabalaa, Allah waepushe na mabalaa hayo. Ndio lengo la dua tunayokwenda kuifanya tarehe 6 siku ya Jumapili ijayo. Lakini unaweza ukalala ukaota uko na maiti unazungumza naye. Ndoto hii wakati mwingine inakuwa ni kinyume cha hii ndoto ya kwanza niliyotafsiri. Wakati mwingine inatafsirika vingine kabisa, inategemea umeiota kwenye mazingira gani. Wafasiri wa ndoto wengine wanasema dalilu ala ghaflati rai an raddi al-amanati li ahliha, kuota unazungumza na maiti ni dalili ya wewe muotaji unakumbushwa ulisahau kurejesha amana, ulisahau kurejesha amana. Sasa unakumbushwa ili ukumbuke urejeshe amana. Labda pengine kuna marehemu alikuwa anakudai wewe, kafa ghafla, unadaiwa, ulitakiwa urejeshe ile amana kwa wale wafiwa.
Sasa umejisahaulisha wewe, na wengi wanafanya hivyo. Ndio maana kabla ya kwenda kuzika huwa tunatangaza anayedaiwa na marehemu ni nani na yule alokuwa akimdai marehemu. Sasa kuna wengine anakauka tu, kama alikuwa anadaiwa milioni 10 hasemi, yani anataka kufanya dhulma. Sasa wakati mwingine watu hawa huwa wanaijiwa na wale wanaowadai kwenye ndoto, anazungumzani, si mpaka kwambie rudisha amana. Kile kitendo cha kukuijia tu kwenye ndoto ile ni kumbukumbu, mkumbuke yule ili upate kurejesha amana kwa warithi wake. Na kama umefanya hivyo, basi jua wewe una masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima utakuja kutakiwa urejeshe hizo amana. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kulala akaota anakimbizwa na marehemu, anakimbizwa yule marehemu, pengine kashika bakora, au anagombezwa na marehemu, au anapigwa hasa na marehemu. Ndoto hii unajua inabashiri nini? Wataalamu wa ndoto wanasema risalatan lirai likai yabtaida an fi'li al-umuri sayyi'a allati yaqumu biha. Ndoto hii ni ujumbe kwa wewe uliyeota, unakumbushwa ujiweke mbali na vitendo vya mambo mabaya na vitendo viovu unavyovifanya. Kwa hiyo anakuijia marehemu, jiepushe na hivyo vitendo vibaya unavyovifanya, kwa sababu yeye yuko kwenye haki kule, anaona malipo ya uovu, malipo ya vitendo viovu. Kwa hiyo anakuijia, anakukumbusha wewe kwamba achana na mambo hayo mabaya. Kwa hiyo ndoto hii inakuwa ni hoja kwako wewe. Na zipo ndoto chungu mzima ambazo ukiota zinabashiri huenda mambo mazuri na huenda zikabashiri mambo mabaya. Muhimu tusidharau ndoto. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam qasama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, akazigawanya ndoto kwenye mafungu matatu. Akalitaja fungu la kwanza akasema farru'ya bushra min Allah ta'ala. Mtu anaweza akaota ikawa kila alichokiota ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bishara inaweza ikawa ni moja katika mambo mawili. Bishara, unaweza ukawa unaonyeshwa jambo zuri, Allah anataka ufanye harakati uliendee lile jambo zuri ili upate mafanikio. Au yawezekana unaonyeshwa jambo baya ili ufanye harakati ya kuliepuka jambo hilo baya, uishi maisha ya faraja. Na harakati ni dua, harakati ni kutumia dawa, ndio harakati za kumwomba Allah akufikishe kwenye hayo mazuri uliyoyaona, kumwomba Allah akuepushe na mabaya uliyoyaona. Kwa hiyo fungu la kwanza, farruya bushra min Allah ta'ala. Ipo ndoto ambayo mtu akiota inakuwa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fungu la pili la ndoto, ru'ya mina shaitani, farruya mina shaitani. Iko ndoto ukiota inatokana na shetani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukishtuka tu ndoto kama hizo, unatakiwa utemee mate upande wako wa kushoto na ugeukie upande mwingine. Tunafundishwa hivyo, sijui kama mnajua, kutema mate mara tatu upande wa kushoto na ugeukie ubavu mwingine. Ndoto za kishetani. Na miongoni mwa hizo ndoto ziko zile zinazotisha, zinazokutia hofu wewe, ukaingiwa na wasiwasi, ukawa huna raha na maisha yako. Ukishashtuka tu temea mate upande wa kushoto, pinduka ubavu mwingine. Na kama utapata nguvu, nyanyuka, shika udhu, swali rakaa mbili, muombe Allah katika sijida ya mwisho akuondoshee hayo. Lakini fungu la tatu la ndoto, farruya shakhsun yuhadithu bihi nafsahu. Mtu anaweza akaliwaza jambo mchana kutwa, analiwaza we, analifikiria, akaenda kulala sasa, kisha inamwijia ndoto ya lile lile alilokuwa akiliwaza. Hii ni ndoto haina tafsiri jamani. Ndoto hii haina tafsiri. Unamuwaza mwanamume akuoe akuoe mchana kutwa, kisha unalala unaota umeolewa na yule mwanamume. Hii ni ndoto ya bure hii. Hakuna ndoto kama hizo. Wewe umefikiria tu ndio maana umeota. Ndoto nzuri ni ile ambaye hujafikiria, hujawaza, imekuijia. Hiyo ndio unaweza kwenda kwa shekhe sasa. Shekhe nitafsirie ndoto hii akakupa. Sio unawaza, kwa sababu kuna bwana mmoja mimi nishaikuja Kakimbiwa na mkewe, ataka kumrudisha mke. Basi tukawa tunafanya dua, tukafanya siku ya kwanza dua, nikamwambia njoo na kesho. Kesho anakuja ananiambia, shekhe, nimeota yule mke karudi. Wewe umewaza sana wewe. Hii ndoto hakuna lolote. Wewe umewaza sana. Si umekimbiwa na mke, linalokushughulisha sasa hivi wewe ni hilo tendo la kukimbiwa na mkeo. Mchana kutwa usiku kucha unamuwaza mke. Ndio maana imekuijia hii ndoto, umeota amerudi. Wewe endelea kufanya dua, akirudi inshallah. Lakini usiniambie eti hiyo ndoto ndo inaashiria kwamba ndo karudi. Wewe umewaza sana. Na mimi uzuri wangu ni mkweli. Ingekuwa ni mganga mwingine akwambia atarudi dua ile. Hapana, wewe umewaza tu bwana. Kwa mpaka tuone karudi kweli. Sasa ndoto kama hizi zinatokea. Lakini mahalu shahidi kwa hadithi ya Mtume, farruya bushra min Allah. Ndoto ni bishara kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si jambo la kupuuzwa. Mtume kama kagawanya ndoto, watu wa ndoto wanasema lau kana ru'ya huzwa lam yakun lihadha taqsimu maana. Ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, kusingekuwa na maana yoyote Mtume kuleta mgawanyo huu. Hawezi kugawanya kipuuzi Mtume. Alipozigawanya ndoto alijua ndoto si jambo la kupuuzwa, ni jambo la hakika na watu washughulikie ndoto zao. Ndiyo maana tunakuletea karatasi hii, ambapo wewe kama haukulalia utachukua leo, utaanza kwenda kulalia mpaka siku ya Jumapili utakuja nayo hii karatasi. Lakini siku ya Jumapili vile vile utakuja na karatasi nyingine tutakupa hapa. Hii ya kulalia siku hiyo unaifunga kichwani, unaitia kwenye shungi au kwenye kofia kama ni mwanamume, na hii nyingine unaifunga mkono wako wa kulia wakati dua inasomwa. Kwa leo ni mwisho tunagawa, kitakachofuatia ni zoezi lenyewe. Lakini baada ya tarehe 6 Jumapili ijayo tutatangaziana ile dua ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Kuna kitu kinachoitwa jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Jamvi lile ni kitambaa cheupe ambacho kimeandikwa pembeni, kile kitambaa Khatam Suleimanu ibnu Daud alayhima salam. Maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwenye pete ya Nabiyullahi Suleiman. Wengine wakasema maandishi haya yalikuwa yameandikwa kwenye muhuri alokuwa akiutumia Nabiyullahi Suleiman. Na haya ni majina 7 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio maneno alimuradi maneno tu kuandikwa, ni majina ya Allah 7. Na Mwenyezi Mungu anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Kwa hiyo kuna staili nyingi ya kumuomba Allah, hata ile kupita tu kwenye lile jamvi ni katika staili ya kumuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana elimu hii ni elimu ya tiba, sio elimu ya fiqhi, wala sio elimu ya hadithi, wala sio elimu ya tafsiri, ni elimu ya tiba. Na elimu ya tiba msingi wake ni nini? Asasuhu mabniyu ala tajarubi, msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Ukilifanyia majaribio jambo na watu wakanufaika kwalo, basi tayari hiyo ndio dawa yenyewe. Usituambie umepata ushahidi wapi. Ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tajarub. Tena haya si maneno yangu mimi, bali ni maneno ya mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kwa hiyo watu wamevua uchawi kwa kupita kwenye jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman. Wengine wameondosha mashetani kwa kupita kwenye jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman. Wengine wamebwaga nuksi zao kwa kupita kwenye jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman. Wengine wamefungua mafundo ya kichawi kwa kupita kwenye jamvi jeupe la Nabiullah Suleiman ibn Daud. Kwa hiyo ni jamvi ambalo limeandikwa Khatam Suleiman ibn Daud. Maandishi yameandikwa pembeni, wewe unapita katikati. Ni majina ya Allah. Lakini pale katikati kumeandikwa majina ya majini na makabila yao na mataifa yao. Kwa nini majina yale yameandikwa katikati? Kwa sababu mchawi anapotaka kuroga lazima atumie shetani wa kijini, na huyo shetani wa kijini ndiye anayetumikisha uchawi kwenye mwili wako. Sasa unapopita unamkanyaga pale, Anatezwa nguvu na Khatam Suleimanu ibnu Daudi, wanashambulia kumshambulia yule shetani, anachoropoka na uchawi wake kutoka katika mwili wako. Ndio maana tunaliandaa lile jamvi, kisha unapita katikati. Likishaandaliwa lile jamvi linashonewa kwenye mkeka maalum. Wapo ambao atakapoanza tu kupita atahisi kama vile mtu anayepigwa na shoti ya umeme. Tunamwambia siogope, apite hivyo hivyo. Lakini kuna mwingine anaweza akavibrate mwili mzima kama mtu mwenye maradhi ya kifafa. Lakini wapo ambao atakapopita atavujwa na jasho, na jasho lenyewe litakuwa likitoa harufu mbaya sana. Huyo msimkimbie. Lakini wapo watu wengine watahisi kubanwa na tumbo la kuhara. Pia huyo tunamnasihi tu, atakwenda chooni pale atajisaidia. Lakini wapo ambao watapatwa na kichefuchefu, anaweza akatoka nje akatapika. Lakini kwa wale wenye mashetani wanaweza wakapandisha mashetani na wale mashetani wakatoka. Hili ndilo jamvi jeupe la Nabiyullahi Suleimani ibn Dauda alayhi salam. Tarehe yake tutaitangaza Jumapili ijayo tutakapokuja katika hawasu ya ndoto. Baada ya tukio la jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman, kitakachofuatia sasa ni kisomo cha Ahlul Badri. Ahlul Badri al-Kubra, Ahlul Badri kubwa, ambapo mtu unatakiwa ujiandikishe kwa sadaka ya shilingi 10,000. Ukijiandikisha unapewa kadi. Ukipatiwa kadi unapewa na chupa moja. Kama lengo lako ni mwili wako, unapewa chupa moja. Hii chupa imezungushiwa aya za Qur'an. Ni aya za kushambulia uadui, ni aya za kurejesha uadui kule ulikotoka, ni aya za kukinga, zimeandikwa, zimezungushwa kwenye chupa. Lakini ndani ya chupa kuna vitu saba. Kuna mbaazi, kuna mkunazi, kuna msungururu, kuna mlinzi, kuna mdawadawa, kuna msaka uchawi, kuna chumvi ya mawe. Na vyote hivi tutakuja kueleza hapa vinafanya kazi gani katika kushambulia uadui, kurudisha kule ulikotoka, lakini kukinga. Tutakuja kuambizana hapa. Kwa hiyo ukijiandikisha unapewa kadi, unapewa na chupa. Kama ni kinga ya nyumba unajiandikisha, unapewa kadi na chupa 4. Ukipatiwa ile chupa, kama ni mwili wako, nenda kaiweke kwenye mto wa kulalia. Itaanza kusachi matatizo kuanzia siku unayolalia na kuyaweka ndani ya chupa, na hayo matatizo utakuja nayo siku ya kisomo cha Ahlul Badri. Na kama ni matatizo ya nyumba, zile chupa 4 zitasachi matatizo kuyatoa ndani ya nyumba na kuyaweka kwenye zile chupa, kisha zile chupa utakuja nazo siku ya kisomo cha Ahlul Badri kwa ajili ya kuyaangamiza na kuyarejesha kule yalikotoka, lakini kutengeneza kinga ya nyumba yako. Kwa hiyo tutazindua kuandikishana sasa na kupeana kadi ile siku ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleiman. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Na tutaanza kuelezea kwa nini mbaazi, kwa nini mkunazi, kwa nini chumvi imewekwa humo, kwa nini ile dawa ya mdawadawa, kwa nini msungururu, kwa nini mlinzi na kwa nini msaka uchawi, vinafanya kazi gani? Kimoja baada ya kingine tutaelimishana. Uzuri wa kituo hiki, unaelimishwa kwanza ndio unaingia kwenye tiba. Lazima ujue ili uwe na thika, uwe na yakini kwamba kumbe hiki ninachokwenda kufanya ni kitu sahihi. Na Ahlul Badri tarehe yake ishapangwa, ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na tulikuwa tumestop kufanya vipindi Iqra. Tunataraji inshallah hivi karibuni sasa tutaanza vipindi hivyo na tutawatangazia watu kuhusiana na jamvi, lakini pia tutawatangazia watu kuhusiana na kisomo cha Ahlul Badri. Mwaka huu tunataraji hafla yetu ya Maulidi kuifanya kabla ya kisomo cha Ahlul Badri. Tutaifanya tarehe 30 mwezi wa 9. Itafanyika kwanza Maulidi, kisha tutaingia kwenye kisomo cha Ahlul Badri. Wenzetu Tabora wanafanya kisomo tarehe 24 ya mwezi wa 9, wanafanya kisomo cha Ahlul Badri. Na Allah akiniafikia, huenda na mimi nitakuwa ni miongoni mwao watakaohudhuria katika Dua hiyo. Kwa hiyo kwa yote ambaye anataka kushiriki pia Tabora na kushiriki huko anaruhusiwa. Kinga jamani, hata kama unaweka kinga 100, mwaka jana tulifanya na mwaka huu tunafanya, hata kama zinakuwa 100. Wewe tazama Mtume aliporogwa, alirogwa mafundo mangapi? 11. Kwa nini asirogwe moja tu? Wewe unachoka eti kujikinga na Alalbadri 100, Alalbadri 10, 15, 20, unachoka. Mchawi akiroga anaroga hata mafundo 100. Utajua mwenyewe utakavyoyafungua. Na Ahlul Badri ya awamu hii sio ile mlozoea. Ndio maana unaona nimekutajieni vitu ambavyo sijawahi kuvifanya hapa. Kwa sasa wewe utakayechoka shauri yako. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Lakini ajalie dua zetu hizi ziwe makbul. Atuwafikie katika haya yote tunayoyaendea. Inshallah tunaye hapa Sheikh wa wilaya ya Nyamagana. Kwa sababu muda umekwisha ningempa aseme, lakini kwa kuwa hapa ni nyumbani iko siku atasema. Lakini pia tunaye katibu baraza la masheikh mkoa Sheikh Masasi. Yeye ni mwenyeji hapa, kwa kuwa muda umekwenda pia hawatopata fursa kwa sababu wao hapa ni nyumbani. Kwa hiyo wanayo fursa ya kusema siku yoyote, muda wowote na saa yoyote. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.